Kuambia Wakenya ni lazima tuchague uongozi bora, uongozi ambaye inatujali. Na hii nataka kuambia vijana wote mahali mulipo, tushikane kama vijana wadogo, tufute mtu kama Natembeya, tuzungumze na yeye, tutafute Matiang'i, tukaa pamoja, tutafute Gachagua, tuambie tunataka mageuzi na tutaki sasa ukabila. Kama Gachagua ametuomba msamaha, tu accept and move on. Hataki kiti ya president, anataka kung'oa hawa jangili ambao wamekwamilia mamlaka. Wako miaka 3 watu wanauliwa, wako miaka 3 watu wanasafa.
Hiyo torch yako iko sawa?
Nataka kuambia Mkenya, tuchague viongozi kama Mheshimiwa Matiang'i, kwa sababu Matiang'i alipokuwa waziri wa education, Matiang'i alifanya makuu.
Naenda. Itakuwa sawa. Hiyo yako siko sawa?
Matiang'i alipokuwa communication, Matiang'i alifanya makuu. Matiang'i huyu mmoja amekuwa kwa vitu zote, Matiang'i amekuwa amefanya interior, amefanya. Sasa leo hii unaambiwa oh, Matiang'i sijui ni mwizi, sijui Matiang'i ni muuaji. My friend Mkenya, people like Matiang'i ndio watu watatengeneza Kenya hii, kwa sababu Matiang'i anazungumza chache, matendo ni mengi. Tuliona jinsi alifuruga education, alifuruga interior, akafuruga communication, kila kitu ikanyooka. Nataka niambie Matiang'i, jitokeza, sisi kama vijana tusimame nyuma yako, tusupport. Hatutaki kuwa project ya Uhuru Kenyatta. Ukikaa hapo watu wanakuona kama wewe ni project ya Uhuru Kenyatta. Matiang'i, toka katika kwenye hiyo kiti, kuja pembeni, tafuta kura yako. Wachana Uhuru Kenyatta yapange chama yake, wewe pia jipanga kama Matiang'i, kwa sababu watu wanakuona kama brand. Ruto amechaguliwa 2022 kwa sababu alisimama kibinafsi kama William Ruto. Wewe pia tunakutaka Matiang'i, simama kibinafsi, tafuta mheshimiwa ndugu yako, mheshimiwa Governor Trans Nzoia, gentleman, governor ambaye anafanya kazi jinsi atakana. So ningependa kuambia Wakenya tuchague Matiang'i na mheshimiwa Governor Trans Nzoia kwa sababu ameweza mambo ya ugatuzi.